Kafa bilmauti wa'idhan, yatosha mauti kuwa ni mawaidha, yatosha mauti kuwa ni ukumbusho. Ni watu wangapi ambao tumewazika wako ardhini? Ni watu wengi sana, lakini sisi hatukumbushiki kunako na misiba hii ambayo tunaipata. Haya mauti, ndugu zangu katika iman, ni mawaidha na ni mawaidha makubwa kabisa kwetu sisi, lakini utakuta tunakwenda kuzika, lakini tunaona ni jambo la kawaida, hatushtuki na wala hatuwaidhiki kunako na misiba hiyo. Hatufikirii kuwa huyu anazikwa leo hii, analazwa katika ardhi na tani nzima ya udongo inafuatia. Haukumbushiki na wala hauzinduki na wala moyo wako haukumbushiki. Ndipo tulipofikia ndugu zangu katika imani. Lakini sifa ya mu'min, tabia ya mu'min, alladhina idha dhukira Allah, popote mu'min anapotajwa Allah azza wa jal katika wakati wowote ule na nyakati zozote zile, alladhina idha dhukira Allah, anapotajwa Allah azza wa jal, wajilat qulubuhum, mioyo yao inakuwa na woga, mioyo yao inakuwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wanaposoma maneno ya Allah azza wa jal, imani huongezeka, imani hupanda. Kwa sababu gani? Ametajwa Allah azza wa jal. Lakini leo angalia katika hutuba nyingi au darsa nyingi zinazotolewa, watu wamefanya ni sehemu ya kuja kupumzikia. Watu wamefanya hutuba au Ijumaa ni sehemu ya kuja kulala misikitini. Je, ni katika malengo